Shahadatu haqqin narju biha an-najata yawm al-qiyamah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, innahu adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika sheria ya Kiislamu hakuna njia iliyowekwa ya Muislamu kuondoa shahawa zake isipokuwa kupitia katika njia ya ndoa. Njia ya ndoa ndio njia ya halali peke yake ya kuondoa shahawa zako na zangu. Njia zingine zote ambayo watu wanayafuata itakuwa ni njia ya haramu. Ndio unaona hichi kitendo cha ndoa ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwa lugha ya heshima sana. Hakuitaja ovyo ovyo kama watu wanavyoivunjia heshima huku nje. Imetajwa kwa lugha ya heshima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi, yule mwanamume alipomvaa yule mwanamke. Kumvaa maana yake ni nini? Wale wanandoa ambao wameoana kihalali watafahamu kwamba hichi ni kitendo cha ndoa. Yule mwanamke anabeba ujauzito, maana yake anabeba mzigo mdogo. Subhanallah. Kwa hivyo hakuna njia nyingine ni Uislamu. Ndio hapa vijana waoe, tuwaoze mabinti zetu, tuwaoze vijana waende mbio waoe, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kuweza kuondoa shahawa zako isipokuwa kupitia katika njia ya ndoa. Na leo malasafu shadid, wazazi wengi sana wanachangia kuwachelewesha watoto wao wa kiume ama wa kike kuolewa, kwa sababu bado anatakana kwenda kusoma university mpaka amalize kusoma. Tunahatarisha Waislamu, na mifano ziko nyingi sana katika jamii zetu hizi. Hizi ma university ambayo tunawapeleka watoto, tunahatarisha maisha yao, kwa sababu hakuna sehemu iliyokuwa hatari kama hizi vyuo vikuu ambazo tunaziona mbele yetu Waislamu. Ndio hapa huyu mtoto aolewe ama aoe na aendelee na masomo, kuna matatizo gani? Lakini wewe leo unamchelewesha huyu mtoto na ameshafika umri wa kuolewa ama kuoa, ukifikiri kwamba unampenda, kumbe unahatarisha maisha yake huyu mtoto. Waliyadhu billahi. Subhanallah, nilikuwa nikisoma nakala moja wiki iliyopita katika jamii ya Waislamu, talaka imekuwa haisemeki duniani, nakwambia. Kwa hawa makafiri hao ni mbaya zaidi. Lakini katika jamii ya Waislamu duniani, wanasema wadadisi wa mambo, kila baada ya dakika 6 inatokea talaka moja katika jamii zetu. Maana yake Waislamu wengi leo wameshindwa kulinda ndoa zao. Mtu anaoa alafu anamwachia sheitani nafasi amtenganishe na mke wake. Wewe ulipomuoa mwanamke huyu haukumuoa kwa malengo ya kumwacha wala kumdhalilisha, lakini watu wanatakana wasubiriane, na sababu ziko nyingi sana kwa nini talaka nyingi zinatokea. Lakini leo inshallah kwa muda mchache ambaye nimepewa hapa, naona bado dakika 10, nitaongelea ni vipi wewe kama Muislamu unafaa kulinda ndoa yako. Unafaa kuilinda vipi? Sababu za talaka ziko nyingi, mojawapo nitataja mbili. Ya kwanza, watu wengi miongoni mwetu wanafanya makosa kuchagua toka mwanzo. Mwanamume anachagua kimakosa mwanamke ambaye anafaa kuishi naye katika ndoa yake, katika maisha yake, na mwanamke naye anachagua kinyume na vile Mwenyezi Mungu alivyompangia. Wanasema Waingereza, the wrong choice, initial wrong choice, uamuzi na kuchagua kisichokuwa cha sawa toka mwanzo. Watu wanaangalia tu mali ya mtu, wanaangalia uzuri wa mtu, wanaangalia hali yake, lakini dini tumeisahau Waislamu. Na ukiangalia zile ratiba zote ambayo Mtume ametuwekea sisi katika kuchagua mwanamume au mwanamke, kumchagua mwanamume au mwanamume kumchagua mwanamke, ameweka dini. Mtume akasema fadfar bidhati din taribat yadak, oa mwanamke mwenye dini utabarikiwa mkono wako. Mtume anasema mwanamke mwenye dini huyo ndo ambaye tunafaa kumchagua, pamoja na kwamba huenda ikawa ana uzuri, ana mali na saba yake nzuri, lakini dini inakuja.
Hata ikiwa yeye ana mali, ana uzuri, nasaba yake nzuri, hakufai huyo. Ndio Mtume anasema katika hadithi ambayo ni refu, anasema mwanamke mzuri ni yule ambaye idha nadharta ilaiha asarratka, ni mwanamke ambaye ukimwangalia wewe unafurahi. Wa idha aqsamta ilaiha abarratka, akikuapia wewe kwamba hawezi kufanya kitu fulani, hawezi, maana yake atakutii. Wa idha ghibta anha hafidhatka fi nafsiha wa mali, na ikiwa wewe utakuwa mbali na yeye, umekwenda kazini, umesafiri, atakuhifadhia nafsi yake, mwili wake, na atakuhifadhia mali yake, mali yako vile vile. Na mwanamume naye ni hivyo hivyo. Mtume anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa amanatahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun 'arid. Yeyote ambaye anayekujilieni kumposa binti wenu wa kike, mkamridhia dini yake, dini ndio inakuja mwanzo. Miiari ya kumpima naye mtu ni swala yake, tabia yake, akhlaki yake, mwenendo wake, anavyoishi na watu. Hiyo ndio tabia, na unafaa kuangalia katika msingi huo. Mambo mengine yanafuata baada ya dini, na mifano ziko nyingi. Leo wazazi katika tarehe, ukiangalia tarehe ya maswahaba wakiwatafutia watoto wao wa kike waume wa kuoa, si aibu hiyo? Si aibu ukamfuata fulani ambao unamuona ni mwema, mwambie bwana, nataka umuoe binti yangu, si aibu? Na mifano ni nyingi. Saidna Umar aliwahi kumfuata Abubakar Siddiq akamwambia, nataka umuoe binti yangu Hafsa Ummul Mu'minin. Abubakar akamwambia, bwana, kwa sasa hivi bado nipe muda kidogo. Akamfuata Uthman bin Affan. Uthman bin Affan akamwambia, kwa sasa hivi bado nipe muda kidogo. Kumbe Mtume Muhammad sallam alishamtaja huyu Hafsa kwa Abubakar na Uthman kwamba mimi nina azma ya kumuoa Hafsa Ummul Mu'minin. Na Mtume baadaye akamfuata Umar akamwambia, mimi nataka kumuoa binti yako. Ndio Abubakar baada ya hii ndoa akamfuata Umar akamwambia, usione nimekupuuza au nilikudharau, Mtume alikuwa ameshataja hiyo. Said bin Musayyib rahimahullah, wakati mmoja amekaa kwenye darsa kama hii, Said bin Musayyib anatoa darsa, mwanafunzi wake mmoja hayupo, hakuonekana. Akauliza yuko wapi? Watu kimya, hawajui yuko wapi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ule mwanafunzi akatokea, anaitwa Abu Muadh. Akamwambia Abu Muadh, ulikuwa wapi katika darsa nyingi imekupita wewe? Akamwambia, bwana, mke wangu alikuwa amefariki, ameaga dunia, nikawa namshughulikia na watu wamekuja wengi na nini. Akamwambia pole sana, na Mungu akupe subra na amweke pema peponi. Akamwambia Said bin Musayyib, anamwambia Abu Muadh, sasa una nia gani? Je, unataka kuoa tena? Akamwambia, nani ambaye atanikubali mimi? Mtu ambaye anamiliki dirham mbili. Dirham mbili ni sawa sawa na shilingi 70 za Kenya. Mali niliyomiliki mimi ni dirham mbili. Said bin Musayyib akamwambia Abu Muadh, mimi nitakuoza binti yangu. Na wakati huo binti yake huyo alishaposwa na mtoto wa khalifa. Said bin Musayyib akakataa, akasema huyu hakufai kwa sababu hana dini, na nitakuoza huyo hata kama hana mali. Na Said bin Musayyib akamfuata binti yake na akamweleza, na baadaye akamuoza na akamchukua binti yake akampeleka kwa mume wake mwenyewe. Kwa hivyo watu wengi leo wanakosea wakati wa kuchagua Waislamu. Tunafanya makosa makubwa sana. Ndio unaona ndoa nyingi leo zinatokea zinakuja kuvunjika, na wengine wanafanya uamuzi wa kuoa katika njia ambayo si halali. Wewe unampenda, unapendana na mwanamke nje ya ndoa, unaishi naye, unatembea naye, alafu ndo baadaye unakuja kufikiria mambo ya kumuoa wakati umeshafanya naye vitendo ambaye uaminifu itapatikana wapi baada ya mambo yote haya? Ndugu Waislamu, naona nimebakia na dakika 5. Njia ya kuilinda ndoa yako wewe ambaye dini yetu imetuwekea. Jambo la kwanza, lazima ndani ya maisha ya ndoa itatokea ugomvi baina ya mtu na mke wake. Hakuna nyumba ambayo haina matatizo. Hata nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati mwingine inatokea matatizo baina yake na wake zake. Ni ndio maumbile ya binadamu. Hakuna nyumba isiyokuwa na ngoma yake. Lakini inapotokea matatizo aina yote ile, basi jambo la kwanza la kufanya wewe, imetokea ugomvi baina yako wewe na mke wako, wewe kama mwanamume usitoke ndani ya nyumba, wala mwanamke asitoke ndani ya nyumba, wala usimtoe ndani ya nyumba. Leo wanaume wengi inapotokea matatizo baina ya wao na wake zao, mwanamume anatoka ndani ya nyumba anakwenda kulala kwa jamaa zake kule, anamwacha mke wake nyumbani.
Hii ni amana umepewa jamani. Wewe ulipoozwa hapa msikitini ulikabidhiwa amana. Mtume anasema fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah wastahlaltum furujahunna bi kalimati llah, hakika nyinyi mumepewa hawa wanawake, mmewaoa hawa wanawake kwa kuwa ni amana. Atafungisha ndoa hapa, anayefungisha ndoa khatibu atamwambia bwana harusi na kuoza fulani binti fulani, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kushikamana kwa wema na kwamba kuachana kwa wema, kwa mahari yake pesa kadhaa. Atasema nimekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari yake pesa kadhaa. Ni amana anakabidhiwa hiyo. Sasa wewe leo inatokea ugomvi, unaiacha amana uliopewa. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah. Wallahi tumefanyiwa sahali sana, tukahalalishiwa uchi za wanawake, sehemu zao nyeti, katika njia nyepesi sana. Kwa nini wewe leo unaifanya maisha inakuwa ngumu baina yako na mke wako, na ilhali ya kuwa umesailishiwa sahali kubwa sana? Wallahi kwa wanyama, ili aweze kuweza kumuingia mke wake au mwanamke, inabidi kwanza wapigane na wanaume wengine. Nenda kwa maisha ya ndovu, nenda kwa maisha ya simba, hawezi kupata haki hiyo mpaka mwanzo wapigane, atakayeshinda ndo atapewa hiyo haki. Wewe leo umeletewa mpaka nyumbani, alafu unaifanya maisha inakuwa magumu namna hii. La hasha, itakana uilinde ndoa yako. Ya pili, ndugu Muislamu, usitoke ndani ya nyumba wala usimtoe mwanamke ndani ya nyumba. Fikiria namna gani utayasuluhisha yale. Jambo la pili, usitoe uamuzi katika hasira. Usitoe uamuzi ukiwa ndani ya hasira, utakosea. Mtume anamwambia yule sahaba, la taghdhab, faraddada miraran, la taghdhab, usikasirike, acha hasira wewe. Ndio Mtume anatoa mfano, anasema ukiwa ndani ya hasira usizungumze chochote, nyamaza, kwa sababu sheitani anataka hapo. Ukiwa ndani ya hasira umesimama, kaa chini, usiongee kabisa. Kuna riwaya inayosema ikiwa umekaa unaona hasira zako zimezidi, lala. Ikiwa umelala unaona hasira zako zimezidi, nenda ukatawadhe. Ile maji ya udhu itaizima ile moto ya hasira ambayo imesababishwa na sheitani ambaye ameumbwa kutokana na moto. Lakini angalia leo walimwengu wameacha hii sunna mbili peke yake. Angalia ile maafa ambayo dunia imetokea ndani yake. Hasira imesababisha mtu ameua, hasira imesababisha mtu amechoma nyumba, hasira imesababisha mtu ameacha kazi, hasira imesababisha mtu amempa mke wake talaka, hasira imesababisha mtu mwanamke amemwacha mume wake, hasira imesababisha mtu amewatenga wazazi wake, hasira imemsababisha mtu yeye na ndugu zake leo hawasemezani, anamwambia hata ukiniona barabarani usinikaribie. Hasira. Mtume anasema jamani, mkiwa ndani ya hasira nyamaza. Tumekwenda khilafu wakati wa hasira, kila mmoja wetu hapa anataka kuonesha sasa ndo ataongea, ataongea nusu saa, saa nzima. Watu wanamwambia mswalie Mtume, anakuambia mswalie Mtume. Wewe unajua nimekosea nini mimi? Mtume anasema ukiwa ndani ya hasira kaa chini. Sisi tulikuwa tumekaa, sasa ndo mtu anasimama. Unajua mimi nani mimi? Mimi nitakufanya utakuwa hewa hapo, utapotea sasa hivi. Anaweza katoa maneno hata anaweza kupeleka mtu katika kufuru. Kwa hivyo usitoe hasira ni Muislamu. Wallahi kila mmoja wetu hapa anaipenda sura yake, hakuna ambaye asiyependa sura yake hapa. Lakini ukitaka kujua kwamba mimi na wewe tunatisha, nenda kajiangalie kwa kioo wakati uko ndani ya hasira. Kuna mshipa imejitokeza hapa, rangi ya mwili imebadilika, imekuwa zambarau, jasho imetoka na ni wakati wa baridi na feni inawaka. Sheitan ana pam, sema, tukana, eleza. Kwa hivyo usitoe uamuzi katika hasira. Jambo la tatu, Waislamu, usifanye haraka katika kutoa talaka. Wengi wetu sisi malasafu shadid, mtu anakwenda kuoa na hajui ahkam za ndoa, ahkam za talaq, sheria ambayo inaambatana na kutoa talaka. Hii talaka unafaa kuitoa vipi? Unafaa kusema nini? Wakati gani ni halali kutoa talaka na wakati gani ni haramu? Mtu akitoa talaka ataandikiwa dhambi. Watu wengi hawajui. Hata juzi Nairobi, waliyadhu billah, mwanamume mmoja anampa mke wake talaka, anamwambia nimekupa talaka 100, nenda zako. Talaka 100 wapi na wapi jamani? Talaka 100 wapi na wapi? Watu wasikimbilie kutoa talaka kila mara. Tujitahidi kadri ya uwezo kuyasuluhisha kuliko talaka, na kusuluhisha ni bora. Mwenyezi Mungu anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allah bainahuma. Ikiwa itatokea ugomvi baina ya mtu na mke wake, watafute watu upande wa mwanamke na upande wa mwanamume. Ikiwa kweli wanataka sulhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafikisha na suluhu itapatikana.
Leo matatizo ambayo inatokea katika familia nyingi, hakuna msimamizi wa familia ya jamii, mtu ambaye anaweza akaingilia kati matatizo ambayo inaendeshwa katika familia yake. Mfano leo mjomba anajua kuna mtoto wake au jamaa yake ambaye hawaelewani katika ndoa yao, wanaangalia, hakuna mtu ameingilia kati, hakuna msimamizi wa familia. Leo ndio unaona ndoa nyingi zinatokea kuvunjika. Labda nitaje mbili ya mwisho Waislamu kwa haraka haraka, tunaambiwa wakati umekwisha. Inapotokea talaka, jambo la kwanza, usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi, wala usimuitie mke wako wala mume wako polisi. Wiki iliyopita, waliyadhu billah, mke anakwenda polisi, anamuitia mume wake polisi watatu ndani ya nyumba. Imefikaje mpaka imefika huko jamani? Sisi hatuna wazee wetu wa kusuluhisha mambo yetu, hatuna mashehe, hatuna viongozi. Polisi atasuluhisha kitu gani zaidi ya kuvuruga mambo haya? Wewe unakwenda kwa wachawi kwenda kumfunga mume wako au unakwenda kumfunga mke wako, wewe unafikiria ndio nini hiyo? Sasa hapo umeingia mahali pabaya sana. Jambo lingine, ndugu Muislamu, inapotokea ugomvi baina wewe na mke wako, usijaribu hata siku moja kumpiga mke wako, usijaribu kumwinulia mkono. Na hii kesi imekuwa nyingi leo. Mtu leo anampiga mke wake makatauti, anamng'oa mpaka meno maskini. Kuna mmoja amemng'oa jicho mke wake, mama ya watoto wake. Alipoulizwa akasema, nimesoma kwenye Qur'ani, wadhribuhun, wapigeni hawa. Sasa Abdullah bin Umar anasema wadhribuhun ni kumpiga kwa mswaki. Mswaki, unaona mswaki hii, unampiga na hii mswaki. Hii mswaki itamuumiza vipi? Au chukua kitambaa kama hichi mpige naye. Hiyo ndio kumpiga naye, si kumpiga mpaka unamng'oa meno, unamng'oa jicho mama ya watoto wako. Jamani, imefikaje huko kiasi hichi? Yani kuna maelezo mengi ya kuelezea mambo haya Waislamu, lakini wakati umenikata. Aqulu qawli hadha, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.